Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, wakienda kulitafuta kombe lingine la tano. Hapa nazungumzia NBC Premier League. Pia unafahamu kwenye upande wa kombe la FA waliweza kuchukua mara mbili mfululizo. Kwenye klabu bingwa barani Afrika waliweza kuishia hatua ya robo fainali ya msimu ule, lakini msimu huu mambo ya kwenda vizuri, ukiweza kushuhudia wakiondolewa kwenye mashindano hayo hatua za awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko wameweza kufanikiwa kuanza vizuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia wakiingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Wanasubiri kuweza kupangwa na nani ili waendelee kuweza kugawa dozi ambazo walikuwa wakiweza kuzigawa msimu uliopita kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu juzi kati hapo kulikuwa na mchezo kati ya Simba dhidi ya klabu ya Young African. Hapa nazungumza mchezo wa raundi ya 9 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia mchezo huo, ulikuwa na mashabiki lukuki kweli kweli na ulikuwa ukiweza kufuatiliwa Tanzania. Ilikuwa imeweza kusimama kwa dakika 90 chini ya mwamuzi Eli Sasi. Ukaweza kushuhudia mtanange huo ukianza majira ya saa 11 na kuweza kutamatika dakika 90 za mwamuzi, bao ikiwa ni 0-0. Hakuna mbabe, hakuna ambaye ameweza kumuonyesha mwenzie kwamba ni nani anakwenda kuweza kulitoa kombe hili kwa mwenzie kwa mbwembwe kweli kweli, kwa sababu kuifunga Simba ama kuifunga Yanga imekuwa kama kwetu desturi ambayo kila mmoja anatamani kuweza kuona, kama mshabiki wa Yanga na mshabiki wa Simba hawezi kuona jambo hilo. Sasa wakati kuna mchezo huo ukiendelea, kuna kitu ambacho kilitokea baada ya CEO wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, kuweza kuzuiliwa pamoja na viongozi wengine kuingia kutizama mchezo huo ambao ulikuwa ukipigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Unaambiwa kwamba CEO wa klabu ya Simba aliweza kuzuiliwa, huku madai ya TFF wanasema kwamba kadi ambao alikuwa akiweza kupewa CEO alikuwa na watoto, lakini alilazimisha kuweza kuingia kwenye kadi zile za watu wazima, kitendo ambacho TFF wenyewe waligoma. Lakini huku CEO wa klabu ya Simba wenyewe wanadai kwamba kuna watu hata pia wa Yanga waliingia na sio viongozi wala sio nini, waliweza kuingia ile nafasi ya VVIP. Sasa wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba baada ya kuona kelele hiyo wameweza kutangaza kuweza kujenga uwanja wao mpya kabisa, na unaambiwa kwamba huenda wakaweza kususa kuweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaambiwa kwamba nanukuu kile ambacho walichokisema Cletus Magoli, au ni mshauri kabisa wa pale wekundu wa Msimbazi. Kwanza alisema kwamba pole sana mwenyekiti wa bodi ya Simba kwa aliyotokea jana. Simba ni kubwa sana, tuseme no kwa vitendo. Tunaweza kuwa na uwanja wetu wa watu zaidi ya shilingi 30,000 pale Bunju tukiamua. Vitendo vya jana viwe chachu ya kuanza Bunju Development leo. President Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba, bodi nzima na CEO Barbara, tufanye maamuzi magumu. Tutaona nani atakuja kwetu kwenye mechi zetu kutupangia nani aingie uwanjani. Simba tukiamua hatushindwi. Unaona bana? Ehe, sasa unaambiwa kwamba kuna picha ambazo hizo ambazo zinatembea hapo na kuonesha ni moja kati ya sehemu ya mipango ya wekundu wa Msimbazi kwamba uwanja wao utakuwa namna hiyo na utaweza kushuhudia ukiweza kuingiza zaidi ya mashabiki 30,000 ambao watakuwa wakiweza kushuhudia mitanange ya wekundu wa Msimbazi na wapinzani watapokuwa wakiweza kutua ndani ya uwanja wa Simba Stadium ambao utakuwa ukijengwa kule Bunju. Bwana, hii pia ni hatua kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kuifanya, kwa sababu wakijenga uwanja wao itakuwa wameweza kuondoka katika zile hesabu za vilabu vikongwe ambavyo havina uwanja hata mmoja ambao vinamiliki. Bana, hii unaionaje kwako wewe kama Simba wakiweza kuamua kujenga uwanja huo? Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.